Bila shaka umemsikia sana bila kumjua vizuri. Basi huyu ndiye Shaka Zulu. Huyu ni mmoja wa wafalme wa Kiafrika ambao wanapaswa kupewa heshima kubwa sana na kuenziwa kwa namna yake. Ni sisi wa Afrika ndio wenye jukumu la kwanza kabisa la kufanya hivyo na si wengine wowote. Shaka Zulu alikuwa jemedari wa vita. Wavamizi walimjua vizuri tu. Katu hakuwa mtu wa mchezo mchezo. Mwanzoni mwa karne ya 19, Shaka Zulu anaipanga ngome ya Zulu na kufanya mabadiliko makubwa katika jeshi lake na mtindo mzima wa vita. Shaka Zulu amezaliwa mnamo mwaka 1787. Baba yake alikuwa ni kiongozi kutoka moja ya koo za Kizulu huko Afrika ya Kusini inayojulikana kama Senzangakona. Na mama yake alitoka koo ya Chifu Mbeki. Koo za baba na mama yake Shaka Zulu zilikuwa koo hasimu sana zenye ugomvi wa muda mrefu. Kulingana na mila za Kizulu, uzao wa Shaka Zulu ulikuwa ni dhambi, hata yeye mwenyewe ni dhambi kwa kuwa wazazi wake walitokana na makabila mawili tofauti. Kutokana na mvutano mkali baina ya koo hizi mbili, mama na baba yake Shaka Zulu walitengana. Mama yake Shaka Zulu akalazimika kuondoka na kuelekea Elangeni, ambapo pia alitengwa na kunyanyaswa sana. Hata watoto wake Shaka Zulu mara kwa mara alipitia mateso, kutengwa, kusemwa vibaya kutoka miongoni mwa watoto wenzie hadi watu wazima. Hadi Shaka Zulu alipokuwa mtu mzima, aliweza kukumbuka vyema kabisa mateso yote aliyoyapata Elangeni, kwa sababu hakukubalika upande wowote kati ya upande wa baba wala ule wa mama. Shaka Zulu akaamua kuwa mmoja wa watu wa koo ya Mthethwa. Kwa miaka 6 alionyesha uhodari wake mkubwa kabisa katika medani ya vita, ujuzi na utaalamu mkubwa wa kusuka njama za kumuingilia adui, akiwa chini ya Chifu Dingiswayo wa koo ya Mthethwa. Chifu Dingiswayo alivutiwa sana na uhodari wa uvumilivu wa Shaka Zulu. Shaka Zulu aliishi chini ya Dingiswayo hadi aliposikia kifo cha baba yake mzazi mnamo mwaka 1816. Baada ya kifo cha baba yake kupitia jeshi la Chifu Dingiswayo, Shaka Zulu alitaka kupewa cheo na nafasi ya baba yake. Kwa msaada wa Dingiswayo, Shaka Zulu alifanikiwa hilo na alifanya jeshi la Zulu kuwa kubwa na lenye nguvu kuliko aliloliacha baba yake. Mnamo mwaka 1818, Dingiswayo ambaye ndiye alikuwa kiigizo chema, yaani role model wa Shaka Zulu, aliuawa na Zwide ambaye ni kiongozi wa koo ya Ndwandwe. Mwaka 1820, Shaka Zulu alilipiza kisasi na kuitwaa ngome ya Ndwandwe. Shaka Zulu aliunda ngome kubwa sana na kuunganisha koo za Kizulu ambapo jeshi lake lilikadiriwa kuwa na watu 250,000 na koo yake yeye Shaka Zulu ndio ilikuwa kubwa katika historia ya kusini mwa Afrika. Ilipotimu mwaka 1827, Shaka Zulu alikuwa na uwezo wa kuongoza wanajeshi 50,000 na kuvamia ngome nyingi zaidi ambapo ni eneo lote la nchi ya Afrika Kusini hivi leo. Jeshi ni kitu muhimu sana kwa ngome yoyote ile, kwani hapo zamani uchumi mkubwa ulikuwa ni ardhi, sio ardhi tu, bali yenye watu, rutuba, mito na kadhalika, na kila ardhi ina wenyewe. Ili kuipata lazima uwe na jeshi kubwa lenye nguvu na mbinu. Wenyewe hawawezi kukupa hivi hivi tu ardhi yao, lazima uwavamie. Basi Shaka Zulu alifanikiwa sana. Shaka Zulu alizidi kuwa mkubwa kadiri siku zilivyosonga mbele. Jeshi lake lilisifika kwa mbinu na ukatili wa hali ya juu kwa maadui zake. Mama yake mzazi aliitwa Nandi alifariki mnamo mwaka 1827, kipindi ambacho Shaka Zulu alikuwa na nguvu kuliko kipindi chochote kile cha uongozi wake. Kifo cha mama yake kilimchoma sana moyo, hasa akikumbuka mateso ya mama yake na yeye kutoka kwa watu wa Elangeni. Shaka Zulu kwa hasira aliamrisha mauaji ya watu wengi sana kwa watu wa Elangeni. Ngome aliyojenga kwa tabu sana akaanza kuiangusha tena mwenyewe. Historia inatuambia kuwa matendo ya Shaka Zulu baada ya kifo cha mama yake dhidi ya watu wa makabila mengine yalichangia sana kuanguka kwake.
Hatimaye Shaka Zulu akauawa mnamo mwaka 1828 na Dingane pamoja na Mhlangana, ndugu zake wa baba mmoja. Dingane akachukua ngome ambayo ilidumu kwa miaka 50 hadi Uingereza walipovamia na kuiangusha kabisa. Basi kwa historia na makala mbalimbali za kuvutia, usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kuzipata. Asante.